Tuendelee kuwasimamia wakandarasi wafanye kazi hii kwa ubora wake, lakini pia tuendelee kuhakikisha kwamba Wanatanga wanapata ajira katika kazi hizi ambazo zinaendelea kufanyika. Na hivyo basi niwatake wakandarasi wote, kuna STC Construction Company, China Railways, lakini na Namis Corporate Limited ambao wanahusika na utekelezaji wa miradi pamoja na mshauri wetu mhandisi mshauri kuhakikisha kwamba mradi unatekelezwa kwa ufanisi mkubwa na unakamilika kwa wakati ili wananchi waendelee kupata huduma lengwa. Lakini pia inaendelea kuhimiza ushirikiano mzuri katika utekelezaji wa mradi huu, kwani ni mradi wa kipekee sio tu katika nchi ya Tanzania bali katika bara na ulimwengu.
Mimi nitoe tu rai kwamba tuhakikishe tunasimamia vyanzo vyetu vya maji ambavyo vimetajwa hapa, kisima kile cha Mwakilelo pamoja na bwawa lililopo Mabaya, ili mradi huu uweze kutekelezeka kwa ufanisi mkubwa.
Tunatarajia mradi huu utakapokamilika, takriban wananchi wapatao 555,000 wa maeneo haya tunayohudumia watanufaika kwa namna mbalimbali. Wapo ambao walikuwa hawajafikiwa na maji watafikiwa, wapo ambao miundombinu ilikuwa imechakaa itaboreshwa na kadhalika. Kwa hiyo tunategemea kwamba mwisho wa mradi huu hali ya upatikanaji wa maji itakuwa ni nzuri sana.
Kwa kukamilika mradi huu asilimia 95 tutaivuka na tutafika asilimia 100 bila wasiwasi wowote, na ni si kwa kipindi kirefu kijacho. Mradi huu tunatarajia kwa utakapofika Oktoba tutakuwa tumemaliza mradi huu. Tunaiona Tanga UWASA ikitatua shida ya maji katika wilaya nne za mkoa wa Tanga.